Za mwisho ni za kutisha, dhambi yaleta mgeni hatari, gonjwa la ukimwi. Wapendwa, siku hizi za mwisho ni za kutisha, dhambi yaleta mgeni hatari, gonjwa la ukimwi.
Ndugu mgeni huyu kaingia nyumbani mwetu, katufanya mayatima, katuachia pia wajane. Wazazi walilia watoto, watoto walilia wazazi. Oh mgeni, oh ukimwi, oh ndugu, usicheze maisha yako.
Wewe
Oh mgeni, oh ukimwi, oh ndugu, usicheze maisha yako.
wewe Dawa wala hata kinga bado haijapatikana. Dawa wala hata kinga bado haijapatikana. Wataalamu nao maprofesa wahangaika, kinga pekee kushika amri kumi za Mungu. Wataalamu nao maprofesa wahangaika, kinga pekee kushika amri kumi za Mungu.
Ndugu mgeni huyu hana hata upendeleo, matajiri kwa masikini, wanene pia na wembamba, kwa macho bila vipimo, utajua mwenye ukimwi. Oh mgeni, oh ukimwi, oh ndugu, usicheze maisha yako.
Wewe
Oh mgeni, oh ukimwi, oh ndugu, usicheze maisha yako.
wewe Hebu tafakari hii ndugu, maisha yako, ufikirie kwa makini uliyotenda. Hebu tafakari sana ndugu, maisha yako, ufikirie kwa makini uliyotenda. Ni faida gani umepata, e ndugu yangu, katika dhambi zako zote ulizotenda? Ni faida gani umepata, e ndugu yangu, kwa kiburi chako wewe ulivyojiinua?
Walikuwepo na wasomi kushinda wewe, lakini sasa wametoweka.
Oh Baba,
Walikuwepo matajiri kushinda wewe, lakini sasa hawapo Kushinda wewe, lakini sasa wametoweka.
Oh, sasa ukimwi. Oh, ndugu.
Walikuwepo waimbaji kushinda wewe, lakini sasa hawapo tena.
Oh, sasa ukimwi. Lakini sasa twakusihi wewe, lakini sasa twakusihi wewe.
Jenga tabia ya kuwa mwaminifu katika ndoa na ujana wako. Tambua kwamba familia ya kuhitaji na taifa lako pia kwa Mungu. Jenga tabia ya kuwa mwaminifu katika ndoa na ujana wako. Tambua kwamba familia ya kuhitaji na taifa lako pia kwa Mungu.